Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakujuza kunako habari njema biidhnillah, na kabla ya kuenda katika habari hiyo tutoe salam na maamkizi aliyokuwa bora Allah aliyotuelekeza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa ala ali wa ashabi wasallim, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada za rehma na amani kwa habibu na Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwani ndugu zangu, tunaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambavyo ametupa nafasi tena ya kuishi katika hatua nyingine tena na kuendelea kuona mwanga katika hali za aina kadhaa, lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Allah kuona kuwa sasa Mulabbas al-Ajib, kwa maana pipi ya maajabu tayari inaendelea kufanya maajabu mbalimbali katika maeneo mbalimbali, katika nchi mbalimbali, na watu wanatoa pongezi na shukrani za dhati kabisa kwa walioipata Mulabbas al-Ajib na tayari wakaanza kuitumia. Maana yake pipi ya maajabu, maajabu juu ya maajabu yanaendelea katika nchi mbalimbali na ardhi mbalimbali walioweza kuzipata, kama vile namna ambavyo yupo dada yetu kipenzi kabisa ambaye amezipata pipi za maajabu kwa uchache sana, lakini anasimulia maajabu mazito yanayojiri katika miili yake, katika miili yao, familia nzima, halikadhalika katika nyumba yao, furaha, amani na tawala, na mambo yanakwenda vizuri kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hiyo haitoshi, tutamsikia namna gani akisimulia na akielezea kunako pipi ya maajabu inavyomfanyia maajabu yeye pamoja na familia yake kwa ujumla.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kakangu, hiyo madawa ni dawa mzuri sana. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Swaibu anaenda napona leo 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 leo. Wewe mwenyewe ukiona Swaibu iko na furaha ya alhamdulillah, alhamdulillah. Swaibu anapona na mie pia alhamdulillah, familia yangu sisi bote tunasikia hiyo madawa ni madawa mzuri sana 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 ya ile pipi ni mzuri sana na ile dawa mwenye kenye mimi naona ile chupa munene mbili, hiyo dawa nikikunya naona inasafisha humu kichwa, ile ya kukuwa na wasiwasi naona kabisa siku hizi alhamdulillah, naona singizi na inatosa ile singizi ya nguvu nguvu inakuwaga kama ni mgonjwa sijui, lakini naona saa hii kila kitu iko nakuwa mzuri alhamdulillah. Sasa tunaomba Mungu tu, holiday ndio hiyo tunaenda maniza, tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atufungulie na njia ya kupata tu kazi ya tuko na ngoja insha Allah. Kama tunaenda maliza hiyo madawa nafikiri kila kitu itakuwa mzuri insha Allah. Alhamdulillah, wallahi madawa ya nguvu sana, madawa ya nguvu sana, madawa mzuri. Naona familia yangu saa hii alhamdulillah tuko na furaha ya sisi bote tunalamuka asubuhi, tunazungumza nyumbani, inakuwa hakuna, lakini alhamdulillah, na ile ya kumasamasa ndani ya nyumba, ile madawa mwenyewe nasema nitie ndani ya nyumba ya na kujifinika, yote tuko na vifanya mzuri. Naona alhamdulillah, naona kila kitu iko nabadilika alhamdulillah. Ya Mwenyezi Mungu achie baraka, abachilie baraka, abachilie baraka, abaendelea muendelea mbele ya Mwenyezi Mungu abanyongezee nguvu kabisa. Ya munasaidia watu mingi sana. Ya, alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Ya tunafuatilia sana madua yako. Alhamdulillah. Ya insha Allah. Ya nasubira kitu mwenye nitakutumia. Ya insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu ababarikie, ni abachunge mzuri. Wallahi tuko na furaha. Magonjwa mingi ndio nakuwa najisikia, lakini leo alhamdulillah nasikia kabisa, nasikia kabisa. Yeah, alhamdulillah tunashukuru Mungu. Mungu asante sana kutufungulia njia ya kuona wei, kupata wei. Yeah, alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hali kadhalika kwa wewe ambaye pia unatamani kuipata Mulabbasil Ajib, kwa maana pipi hii ya maajabu, kwa mtu ambaye utakuwa na maradhi mbalimbali, wewe una mashetani, wewe umerogwa, wewe mambo yako hayaendi, kazi zimekuwa shida, majumba hapalaliki hapakaliki, tafrani, nyumba haina faraja. Bila shaka Mulabbasil Ajib, kwa maana pipi ya maajabu hiyo ni mpango mzima, itakwenda kurejesha faraja, afya, mafanikio, hali kadhalika biidhnillah mambo yote yaliyokuwa bora yatapatikana kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mambo namna yanavyokwenda, maajabu ya pipi hii ya maajabu inaendelea kufanya katika sekta mbalimbali za maradhi na afya katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo kuna watu wana maradhi ya ini, ini limepata shida, kuna ini limesinyaa, ini limepata limejaa maji, ini limeweza kusibiwa na virus au bakteria mbalimbali. Tunasema kuwa Mulabbas al-Ajib huo ndiyo mpango mzima. Tunasema Mulabbas al-Ajib ni maajabu juu ya maajabu. Wewe unasubiri nini? Pata pipi hii ya maajabu nawe ukashuhudie maajabu mengi sana yatakayopatikana ndani ya mwili wako, ndani ya nyumba yako, lakini pia ndani ya shughuli zako, hali kadhalika mambo yote kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tunaamini kheri zitapatikana. Kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ya sukari, maradhi ya presha, maradhi ya moyo kutanuka na maradhi mbalimbali ikiwemo mwili kuwaka moto, sijui vitu kutembea mwilini. Tunasema kuwa Mulabbas al-Ajib, kwa maana pipi ya maajabu ni maajabu juu ya maajabu. Watu katika nchi mbalimbali wanashuhudia na kuripoti maajabu ya ajabu yanayoendelea baada ya matumizi ya pipi ya maajabu. Na wewe unasubiri nini? Ni kufanya jitihada za maksudi kabisa nawe uipate Mulabbas al-Ajib, kwa maana pipi ya maajabu, nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakaofurahia na watakaofurahia na kuvutiwa na kupendezwa na yale mazuri yanayopatikana katika pipi hii ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenzio tayari anasimulia makubwa yatokanayo na pipi hii ya maajabu. Bila shaka na wewe ni miongoni mwa watu ambao lau kama utafanya jitihada za maksudi, nawe utakwenda kuripoti ripoti iliyokuwa bora kama namna ambavyo wenzako wanavyoweza kuripoti ripoti iliyokuwa nzuri, ripoti ya mafanikio, ripoti ya kufanikiwa baada ya matumizi ya Mulabbas al-Ajib, kwa maana baada ya matumizi ya pipi ya maajabu. Lakini pia nikwambie ndugu yangu, usikubali kutumia pipi ya maajabu bila kusimulia nini tatizo lako, na ukifanya hivyo ndio utashauriwa kutokana aina ya tatizo lako itahitajika upate pipi hizi za maajabu ngapi, na baada ya hapo utaweza kupewa utaratibu kwa namna tatizo lako lilivyo na ukubwa wake na hatua zake na muda wake ziodumu ndani ya mambo yako au ndani ya mwili wako au ndani ya nyumba yako. Bila shaka hapo tutakwenda sambamba kufanikiwa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema habari ya mjini, mpango mzima kabisa ni pipi ya maajabu, kama namna kauli mbiu tunayosema mwiba unapoingilia basi hapo hapo ndio hutokea. Tunaposema sisi tuna maradhi, namna gani tunaweza kuondokana maradhi hayo? Bila shaka ni kutumia pipi ya maajabu, ili nasi mwiba ulipoingilia tuutoe pale pale. Ikiwa kuna mashetani yaliingia, basi hapo hapo alipoingilia ndipo yatakapoweza kutokea kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia Mulabbas al-Ajib, kwa maana pipi hii ya maajabu kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Na mimi tusikose kutumia pipi hii ya maajabu kwa lengo la kurejesha mafanikio, kurejesha faraja, kurejesha afya, na biidhnillah kheri zitapatikana. Tunasema ili kuweza kuzipata pipi hizi za maajabu, bila shaka tutafute kwa namba hizo, upewe utaratibu ni namna gani unaweza ukazipata, ni namna gani unaweza ukazitumia, ni kiasi gani natakiwa wewe uzipate kwa matumizi yako, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kuwa sasa hivi habari ya mjini ni pipi ya maajabu Tanzania na duniani kwa ujumla. Kila mmoja ukimsikia baada ya matumizi anaisimulia pipi ya maajabu tu. Mimi na wewe twende sambamba tukashuhudie maajabu yanayopatikana ndani ya pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwendee akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana.
Pipi ya maajabu ni ya maajabu katika kuondosha machawi. Wewe ambaye unahangaika sana kutafuta kazi huku na kule, pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana kuhakikisha inategua tegua matego yale ambayo inawezekana umetegewa, ili mambo yako yasifikie katika malengo, hivyo kufanya wewe mwana baba kuwa imara zaidi pale nyumbani, kuweza kumtosheleza vizuri mwenzio ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. We mwanamume, jaribu sasa pipi ya maajabu, mambo yatakwenda sawa sawa.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka,
pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarjika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.